Moja.
Working.
Lakini vijana wako tayari, wako shwari.
Hello. Kile lisali jalo tuna connect na Esther Njoroge ambaye yuko kwenye studio. She's an entrepreneur katika mambo ya tourism na anatueleza jinsi her big break came through kwenye hii show.
So ikabidi tu nikuwe nikiengage na my friends. So the same same guy alinionyesha what to do, akaniambia, "Then what you do, Esther, now kuja kwa ofisi yangu, create a Facebook page, and then weekend tutaenda places to take photos, me and my friends, we post. Tukipost tutaona reactions." So kutoka hapo hivyo ndivyo tulianza kufanya traveling and posting photos na kuweka bei.
All right.
November 2013, 13th November 2013, I got my first client. I was shocked 'cause sikuwa na expect. At the same time hawakuwa watu hivi hivi 'cause walikuwa from embassy. So wakaniambia wanataka kuja kwa ofisi yangu. First and foremost, sikuwa na ofisi 'cause hata singe afford. So I talked to my bro, akaniintroduce kwa rafiki yake anakuanga na biz yake, akaniambia, "Esther, you know in life, fake it till you make it."
Hapo sasa. Fake it till you make it.
So I was like, "Now how?" Akaniambia, "What I'll do, come meet your clients in my office." Akaniachia ofisi yake ya CEO nini nini.
Sasa hii sasa ni yako sasa.
Akaniambia hata ukitaka kuweka your brochures or something ndio wakikuja waamini uko na ofisi, feel free. Si hata tutakuwa huku, tutatoka tu ku excuse. So ndio wakakuja, they paid. I was like, "Oh my God." To begin with, Nilikuwa nataka trip ya kwenda Mombasa.
Walikuwa wanataka trip ya kwenda wapi?
At the same time kwenda Masai Mara.
Okay.
Na usisahau sikuwa na bank account. Na hawezi lipa na account yangu basi.
So biashara imekuja, hauna account, hauna ofisi. Jesus, what do you have?
Oh my God. Mimi tu peke yangu.
And an idea.
So I remembered I have, so vile walikuja kwa ofisi tukaagree, wakaniambia, "So let's go. What you'll do, email your bank details, tutaweka pesa."
Pesa ni ngapi saa hizo?
800,000.
Eh? 800,000.
Yeah.
Wow.
Tena uko una ofisi hiyo time.
Yeah.
Your first business came through. Hauna chochote lakini kwa ajili ya kuamini, kujiamini wewe, 800,000 came through.
Yeah, but ningesema tu it's only by God's grace 'cause by then sasa ndio hiyo busy kuje. Nilikuwa nimepitia vitu mob, nimeenda suicidal and stuff, nimekuwa God amenisave. And so my mom told me, "Now you know what, you have to believe in God." Akaanza kunipreachia. So kidogo kidogo nikaanza kuamini Mungu. Slowly by slowly. So by the time ilikuwa ina come through, nilikuwa naomba, but ile "Our Father who art in heaven," but not more than that. Na pia wao walikuwa wananiombea sana, fasting and prayer and not giving up. At that particular point wangetaka ku give up. So I had to contact a friend of mine again. Alikuwa anafanya kazi Barclays Bank. Akamwambia, "You know what, I need an account kwa sababu unajua hawa si hawangeweka kwa account yangu binafsi."
Account yako ya binafsi.
So akaniambia atanisaidia. Kidogo kidogo, within a day alikuwa amefungua account.
Was your business registered then? Imani kweli inaweza. Napenda imani sana. Business yako registered, hakuna nini, but real money is coming.
Yeah. So vile saa hiyo do ilikuja, that's now when my bro akaniambia, "Now what you need to do, I'll help you register your company. Just leave it to me. You proceed with whatever you're doing kwa sababu sitaki kukufanya ufeel like it's overwhelming." So account ikakuwa registered, nikawatumia, wakalipa pesa. Sikuwa naamini 'cause in my life the only money niliguza mob ni 6000 ama ile 2K ningepewa ya bro ya kwenda salon.
Wow.
So bado nilikuwa nauliza, "You mean Esther, 800K, how?"
Tuko mbele pamoja.